Tafakari haya. Mwanamume mmoja na mkewe jijini Nakuru wamekamatwa baada ya kupatikana wakiishi na mwili wa marehemu dadake kwa zaidi ya majuma matatu. Mwili wa Rosemary Wahu uliokuwa umeoza ulipatikana katika chumba kimoja cha kulala nyumbani kwa nduguye David Kinyanjui Jumatano asubuhi. Kinyanjui akieleza kuwa yeye na mkewe walikuwa katika harakati za kuombea mpendwa wao ili arejelee uhai. Kisa chenyewe kikionekana kuwahusisha na dini potovu. Ken Gachuhi anaarifu.
Kwa zaidi ya majuma matatu mwili wa Rosemary Wahu mwenye umri wa miaka 60 umekuwa katika nyumba hii anamoishi nduguye David Kinyanjui, mkewe pamoja na mwanawe mchanga. Kifo cha marehemu Wahu kiligundulika Jumatano asubuhi pale jamaa na marafiki zake walipowasili katika mtaa huu wa YMCA jijini Nakuru kutoka nyumbani kwake Gatundu, kaunti ya Kiambu. Wakisafiri hapa baada ya Wahu kukosa kupokea simu na hatimaye simu hiyo kuzimwa, huku nduguye akiwa mkali kwao.
Tulipigiwa simu wakatuambia ako hai, ako mzuri, alafu baadaye wakazima simu. Tukafikiria hebu tukuja hapa tujue vile kunaendelea.
Hapa tulifika saa 11:40. Nikapigia niko simu. Tukaona anti akishungulia pale kwa dirisha. Naye aniko tukaona tena naye ameshungulia kwa dirisha. Wakakaa kama kitu 40 minutes labda atufungulie.
Walipoingia ndani ya nyumba hii walikumbana na uvundo uliotokana na mwili uliokuwa unaoza. Wahu akisemekana kumtembelea nduguye Januari 15 na mara ya mwisho kuonekana hadharani na wakazi wa eneo hili ikiwa Januari 29.
Akaambia bibi yake, hebu tuombee. Anti akaamuka, akaomba, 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 akasema ati kuna mwili umekufia hapa lakini itafuku. Sasa tukashangaa. Hai, tukaona wacha tuone. Aniko akasema ndio ile nyumba. Unajua nilikuwa najua kwenye alikuwa amelala. Tukafungua nyumba. Sijui nani alichukua hiyo kitambaa hivi. Au tukapata mamangu kichwa ni skeleton.
Ni picha ambayo imebaki kumsumbua mwanaye marehemu asielewe ni vipi mamake aliaga dunia mikononi mwa ndugu yake bila kuarifu familia. Mwili wa marehemu ulikuwa umefunikwa kitandani na Biblia kuwekelewa juu yake, wawili hao wakikiri kuwa wafuasi wa mhubiri mmoja kutoka pwani aliyehusishwa na mauaji ya halaiki msitu wa Shakahola.
Aniko nikamuuliza, maya niko unaweza ua mamangu? Akaniambia usijali atafukuka makiwa na bibi yake. Yani maimamu anakufia kwa nyumba, mnakula chakula hivi na hii fule hii kitu ya, yani.
Si alituambia ni Pastor Oni Make na Mackenzie.
Ati.
Ndio leo tukaamua tuende polisi. Hiyo ni maneno ya Shakahola.
Maafisa wa polisi waliwasili hapa kuuchukua mwili huo pamoja na wanandoa hao wawili kwa mahojiano zaidi. Chanzo cha kifo cha marehemu kikibaki kitendawili kwa sasa.
The matter is still under investigation. We took them for interrogation. So we have two suspects, a man and a lady. The lady is the owner of the house. So I don't want to talk much about that issue because the matter is still under investigation.
Ken Gachuhi, KTN News.
Sisemi kitu. Waziri wa Afya